Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Changamoto ya kilimo kweli tulikuwa tunavuna, lakini namna ya mazao yanavyostahili hayakuwa hayafikii. Baada ya hayo inabidi tuna serikali inazidi kutuelimisha kwamba tumieni namna ya kubadilisha mazao yetu. Mazao yenu mnatakiwa mbadilishe kwa vipi? Mbadilishe kwa kufuata taratibu za utumiaji wa mbolea.
Kwa majina ninaitwa Kulwa Mjingo Baruhi, mkazi wa kijiji cha Rumeji. Huu mradi ni rafiki kwa sababu tunapata mbolea ambayo inaenda kusaidia kurutubisha shamba hiyo iliyoharibika. Kwa hiyo tunapata rutuba kwenye mashamba ambayo yalikuwa yameharibika. Kwanza tumepata elimu juu ya ufugaji bora wa kondoo. Mpaka sasa hivi jamii imeshaelimika, watu wameshaanza kufuga mifugo kwenye majumbani kwao na kata nyingine tofauti na hapo. Kwa hiyo tumepata elimu, pili tumepata sehemu ya kipato. Kwa hiyo tunatarajia mwisho wa siku tutakuja tupate kondoo wengi ambao tutakuwa tunawauza na kupatia kiasi cha pesa.
Sisi hapa kwa sababu ya kunani kwa mradi huu tunapata mbolea, tunapeleka mashambani, ardhi yetu tunaboresha, tunapata afya, tunakuza chakula.
Ndugu zangu, tuseme kwamba mabadiliko ya tabia ya nchi tunayaona katika kata yetu, kwa sababu kwanza tutajilenga kwenye mvua. Mvua zimepungua, wadudu wamekuwa kwa kasi, wadudu na magonjwa yameongezeka kwa kiasi kikubwa. Hayo yote ni kwa sababu ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Lakini imefika hatua mkulima sasa hawezi kulima bila kuweka mbolea shambani akavuna. Lakini tumeenda mbali tukasema badala ya mkulima huyu atumie mbolea za viwandani, ajikite kwenye mbolea za samadi ambazo sasa tumefika hatua tukaona hii mbolea ya samadi mkulima mwenyewe anaweza kuizalisha kupitia ufugaji wake wa kawaida. Kupitia mpango huu wa mabadiliko ya tabia ya nchi tunaamini kwamba tunaenda kupambana nayo, kwa sababu sasa watu wetu, wakulima wetu, wafugaji wetu wanajikita kwenye shughuli za uzalishaji ambazo mwisho wa siku zitawapa matokeo fulani.
Kwa kifupi kwamba huu mradi ni pilot project ambayo ilikuwa inatekelezwa katika nchi 12 za Kiafrika. Ni moja, lengo lake ni kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa unapokuwa na pilot project tunategemea matokeo ya pilot project kuweza kutekelezwa maeneo mengine. Kwa hiyo ni matumaini yangu kikao cha mwisho ambacho tulikaa cha kanda, huu mradi ni moja mradi ambao umetoa mafanikio makubwa sio kwa Tanzania tu na kwa nchi nyingine, na tunategemea mradi huu sasa utaweza kuendelezwa maeneo mengine, kwa sababu tutapeleka mrejesho kwa wakuu wa nchi ni utekelezaji wa mradi huu, na tunategemea wakuu wa nchi wengi kutokana na mabadiliko ya tabia nchi wataweza kuchukua hizo mbinu ambazo zimetumika kwenye mashamba ya darasa au mbinu zilizotumika za kilimo.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.